Sema na Gidi Live, show ambayo huja kwako kila siku saa 12 hadi mwendo wa saa 1 pale. Huwa tunaangazia angazia maswala mbalimbali ambazo zinaendelea hapa nchini Kenya, pamoja pia na maswala ambayo inaguza wananchi mahali popote walipo kote nchini Kenya. Na ni furaha kwangu kwamba tumerejea tena kwa show. Tulikuwa tumepiga breki kidogo, na sasa hivi tumepata wadhamini ambao watakuwa wanatusaidia ili kuweza kuendelea na show. Kwa hivyo show ya Sema na Gidi Live itakuwa inaendelea kama kawaida kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 1. Kisha show ya Unganisho itakuwa mwendo wa saa 2 hadi mwendo wa saa 3 ama saa 3:30 pale. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba mambo iko shwari sasa. Kile ambacho unahitajika kufanya sasa hivi ni kupata data bundle zako. Tafadhali pata data bundle zako mapema ili uweze kutazama hii show kwa YouTube. Wacha nikueleze vile unaweka data bundle pale. Kile unahitajika kufanya, unachangamkia YouTube ya 10 Bob Bundle ili uweze kutazama hii show live. From your Safaricom line, kindly dial star 544 star 31 hash. Kupitia line yako ya Safaricom utakuwa unapata 80 MB for just 10 bob only, shilingi 10 peke yake. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuingia, utakuwa unapata free access kwa siku ya kwanza. Siku ya pili ndio utakuwa unalipisha shilingi 10 peke yake. Kwa hivyo tafadhali, wherever you are, kindly dial star 544 star 31 hash so that you can get data bundle to watch this show live. Sema na Gidi Live ikikuja kwako kutoka hapa jijini Nairobi. Now, today I want us to have a discussion around this COVID-19 impact, vile imeweza kusababisha watu kupoteza kazi. Nakwambia wananchi wanalia pale nje. Everyone is crying, job losses here and there. Na unajua kupoteza kazi inakuwa na multiple effect, hasa kwa familia, kwa marriage, kwa uhusiano, kwa familia pale, kwa sababu wewe kama mwanaume you are the head of the house, wewe ndiye kichwa cha nyumba na wewe ndio tegemeo pale. Ikiwa hauna pesa, hakuna chakula nyumbani, watoto wanalia, wanakuangalia, daddy, hatuna chakula. Your wife also anakuangalia, anasema huyu mwanaume sasa namna gani tufanyaje? Mimi, what do you want me to do? You are the man, you are the provider or something like that. Na ndio maana leo nimesema tuzungumzie hili swala kidogo ili tuweze kuelimishana na pia labda kufahamishana labda njia gani tunaweza tumia labda kuepuka madhara ama impact ya kupoteza kazi pale. Na niko na guest ambaye aliandika article hapo jana. Hiyo article imetrend sana. Mimi I shared it I think around morning hours, around saa 10 wakati nilikuwa nimeamka pale. I just saw it on some group on WhatsApp. I decided to share it on my Facebook. Ikaleta a lot of conversation. Hata sasa naona watu bado wanaongelea pale, kwa sababu huyu mwandishi is a writer. I didn't know about him by that time, eh? Hata nimemjua tu sasa hivi wakati nilikuwa naongea naye. He wrote some article claiming ama akisema kwamba wanaume ambao wanapoteza kazi sasa hivi, prepare for the worst somehow, but there's a way you can manage yourself. Na akisema prepare, anasema huenda most likely you're going to lose your wife and you're going to lose your kids. It's a painful statement. Nilisoma. Kana anasema between if you are aged between 25 and 40 and you lose your job right now, most likely you're going to lose your marriage. Your marriage is going to break up. Niko naye hapa, atakuwa natoa mazungumzo yake zaidi. Ni kitu ambao nimeona wengi wamereact, wengine wamezungumzia wasema that's the painful truth, na pia kapeana chronology ya vitu ambazo zitafanyika. Kwanza labda utapoteza mke wako, ataanza madharau, kisha baadaye ataanza labda uhusiano nje ya ndoa, alafu kisha baadaye atakutoroka na ubaki pale peke yake. Na nikaona wengi pia kwenye line pale wakazungumza na wanasema kwamba it's true, I've gone through it. Wanasema wamepitia hayo mambo. Sasa sijui blame game inafaa kutokea wapi, kwa sababu nimeona wengine tayari wameanza kusema hiyo ni kweli, a woman is not your relative. Kuna mtu aliandika hivyo, bibi yako si damu yako, eh? Labda watoto wako. Mke wako anaweza kuacha wakati wowote. Lakini first things first, let me introduce my guest.
Ambaye anaitwa Silas Nyanchwani yuko hapa nami. Bwana Silas,
Gidi.
first of all, let me apologize for sharing your article without acknowledging that it and I must admit that I didn't know that you're the one who wrote the article.
Yeah.
I just found it on some WhatsApp group. And I just decided innocently, like we normally share things on social media. So I just decided to share it on my page so that people can, you know. And I wrote down there copied. I don't know why some people are complaining that I just decided to plagiarize your work or something like that. But anyway, that's another story. Karibu sana, karibu sana, Silas. So Silas, tell us, who is Silas?
Asante sana Gidi.
Who are you? Kwanza kabisa.
Oh, mimi ni mwandishi. Hivi punde nilikuwa nafanya kazi na Standard Group na nimekuwa nikiandikia Nairobian kwa karibu na miaka 6. And I only retired from the column in December. So nimekuwa tu journalist hii miaka yote for the last, like, I don't know, 13 years.
Freelance.
No, a lifestyle journalist. No, nimefanya kazi huu, nimeandika Nation, nimeandika Standard, but Standard ndio nimefanya kazi miaka mingi. Yeah.
Ah, okay. Now, what inspired you to write this article? Kwa sababu vile umeona watu wamereact pale, it is inspiring at the same time, iko na ukweli nyingi, at the same time pia ni kama inagonga watu. Unajua, ukisoma that article, it's well written. Ilikuwaje ama wewe ni mmoja ambao walipoteza kazi ukaamua let me write this article?
No, sijapoteza kazi, lakini unajua hata before corona came, already uchumi ilikuwa mbaya sana na watu wamekuwa wakipoteza kazi.
Kweli?
Na mimi katika nikiangalia marafiki wangu wale wa karibu, at least like yani nikiangalia wale wenye wameoa, like walioa like let's say like 10 years ago na wakapoteza kazi, wengi wao waliachwa na bibi. There may be kulikuwa na other issues maybe zenye zilifanya, but vile walipoteza kazi hivi, shida zilianza kwa nyumba. Sasa ndo jana nilisikia, yani nilisikia vibaya kusikia watu walikuwa wanavutwa na SMS. So nikaangalia hiyo list I think ilikuwa hapo, kuna watu hata hapo najua na ni wa they are young people. So nikajua that wanaenda kuwa na shida hapa mbeleni, especially kama wasipoelewa nini inaendelea, kwa sababu unajua wakati uko ndani ya ndoa, hauwezi jua mtu unaishi naye hadi shida zikuje. You know, they normally say like you marry for through the thick and thin. Saa wakati shida zinakuja na unaweza jua tabia mtu mwenye uko naye. And this happens both for men and women. Si ati ni wanawake pekee hufukuza watu, saa zingine hata wanaume pia hufanya hivyo. Hata niliona wacha nizungumze juu ya wanaume kwa sababu unajua ndo wanapatanga shida. Kwanza ukipoteza kazi na bibi yako akuwe na kazi, sasa una kazi, ifikie sasa unaenda kumtegemea. Saa if it happens that ulichagua bibi mbaya, utaona shida. Like kuna mabibi support mabwana zao mpaka vitu zinarudi normal. But saa if it happens that maybe mlioana kwa sababu zenye si mzuri, unajua like vile watu waona hapa Nairobi, like unapata msichana ndio huyo, maybe hana kazi, anakuja anaona ni kijana uko na kazi, mnaanza tu kuishi kama mchezo, anashika mimba nini. So mnaanza kuishi na after miaka 5 hivi ndio unapata sasa labda hata yeye pia amepata kazi nini, vitu zimekuwa poa nini. So hapo ukipoteza kazi na ikuwe like she came to you because of money, hapa anakuachanga haraka sana.
Kama huyu mwanamke mlianza marriage kwa sababu ya pesa ama ile pesa ambayo uko nayo, the moment unapoteza kazi ama unafilisika, that will be the end of your marriage. That's what you're saying.
That will be the end of it. Na unajua ndoa mingi hapa Nairobi hivyo ndo zoanza. Like yani utapata like maybe I'm like labda mwanaume kwa miaka kama 28 ama 27
Umeanza kazi.
umeanza kazi, sio kazi ya kwanza, unajua usumbua sumbua watu, like yani umepata pesa nini, familia inakuambia sasa ni time ya kuoa nini. Sasa unajua ukishaoa sasa majukumu zinaanza kuwa mingi. So from there now unapata like umejitolea nini nini nini, and then ukifika ukipoteza kazi hivi, sasa hapo ndio shida itaanza.
Lakini upate like ulioa bibi mzuri na yenu ilikuwa ndoa ya mapenzi nini, so mnaelewana, mnafanya vitu pamoja, they can support you. But hapo sasa pia ina depend na background ya mtu, background ya msichana ametoka wapi, umemtoa Nairobi, umemtoa huku Ocha nini, hizo vitu zote so zina matter, like how are they brought up?
Nyumbani. But some people were criticizing your article. Wanasema ni kama you are attacking women. Ni kama unasema kwamba wanawake huwa wanaingia tu kwa ndoa kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya material things, na ndio maana labda mwanamume akipoteza kazi basi ndoa inasambaratika pale. Na pia ukapeana process, ukasema kwamba inaanza na madharau ndogo ndogo. No, inaanza na argument. Ulisema inaanza na arguments, financial arguments. Oh, pesa ni alafu inaanza inaingia madharau ndogo ndogo, mara labda pale nyumbani ukiuliza kitu unaambiwa si uende uchukue kitu kama hicho, eh? Alafu baadaye inaingia kwa labda cheating. Huyu mwanamke sasa anakudharau, anaanza kucheat, alafu baadaye she just starts hating on you and then ndoa inasambaratika. Why did you say that? Is it like women are the problem?
Unajua we are just talking about a very specific category of women. Si ati ni wanawake wote. Mostly wanakofanya hivyo ni wanawake wamesoma, wako na kazi yao, and then wako na pesa yao. Because pia ukipata bibi yako ni maskini pia naye hakuna penye ataenda. And like walikuwa wanasema like I'm trying to criticize them unfairly, lakini ni ukweli wanawake wengi hupenda mwanaume ako na pesa. Mimi ni mwanaume, wakati sina pesa unapata like when I don't have money I don't have a girlfriend. So alafu najua
Ukiwa na pesa wako.
ni ukiwa na pesa huwezi kosa mwanamke, lakini kama una pesa nini. So we are only talking about a very specific category of women, au kwanza yenye nimesema vile wenye wamesoma, wenye wako na pesa yao.
Not all.
Alafu unajua pia it depends also the kind of company a woman keeps. So kuna wanawake wanadanganyana like, oh, I can't keep a man na nini, a man has to do everything nini. So ukipata wakiambiana hivyo, unajua women are easily swayed, eh? Especially if she's not principled and all that. Apate marafiki wabaya wanaweza ndo baadhi ni marafiki tu wa mislead, si ati wengine ni wabaya. So niyo kudanganyana. Alafu napata shida ingine tena, wanawake wanange hiyo patience, because kama tuseme wao watu walivutwa kazi jana, it may take a while, maybe 1, 2, 3 years and then ndio wapate kazi ingine. Na kama ilikuwa ni watu wanaelewana, so wanaweza agree like sasa maisha imekuwa ngumu, kama labda tulikuwa tunaishi South C, wacha tuende labda Syokimau kidogo, like you try to adjust pole pole and you cope together, unaona.
Tuame tuende.
Basa shida ya wanawake wengi sana sana wale wenye wamesoma, kama mlianza kuishi Kileleshwa, wewe jua tu ni Kileleshwa, mkitoka mtaenda Runda. Hauwezi mwambia toke Kileleshwa turudi Lang'ata, hapo utaenda peke yako.
Unasema wewe enda peke, anasema wewe enda peke yako, eh.
So madharau inaanza kwa sababu unapata, of course if you live in a city like Nairobi, she has access to a lot of the, akona marafiki wengi sana wenye like watu wanafanya kazi na hao, wale watu walikuwa wanamkatia kitambo, like yani ako na options mingi sana, unaona. 'Cause nikiandika kwa post yangu hata kuna mtu alikuja akaandika hapo chini akasema like yeye wakati hiyo shida ilianza kwake, madhara yenye alipata ni ile bibi alikuwa anakuja late kwa nyumba, yani anakuja hata kama ni saa 5 huwezi muuliza, unaona.
Ajali, na hana sauti kwa nyumba, unajua, eh.
So unapata mwanaume sasa, unless you are violent unaweza, but unajua sasa wanaume wengi siku hizi tushaanza kuelewa like violence is not a solution. Vitu zikianza hivyo unafaa tu ujitoe, si unaona sasa? So like yani sisemi ati ni wanawake wote ni wabaya, so ni a very specific nini brand of women ndio wako na hiyo shida. Kwanza ukipata mtu mwenye haelewi umuhimu wa ndoa, so wao wanajua tu yani ndoa tu ni raha raha raha, hawaelewi ati shida zitakuja. Unajua shida pia si ati ni pesa pekee, kuna magonjwa, wazazi wanaweza kuwa wagonjwa. Unajua there are those problems that come in marriage.
Kweli.
So kuna hao watu wenye yani hawezi kukusaidia wao tu, yani they're just for the good time. So inaanzanga tu na hiyo madharau, and then kidogo kidogo, for example unapata like your conjugal rights as a man when you are broke.
Hata kwa ndoa if you are broke huwezi pewa. Si unaona sasa?
Hauwezi dai haki yako ya kindoa.
Ah, huwezi dai haki yako ya kindoa because unapata yani mmegombana hata yani hata hiyo muda iko. And then sasa unajua sasa, alafu kitu kingine yenye nimenotice pia, nimekuwa nikizungumza na wanawake wenyewe wameniambia wakishaanza kudharau mtu, yani hiyo madharau ikishaanza tena hakuna kurudi nyuma.
That's the end of the marriage ama relationship.
So unless afike huku mbele agonge mwamba ndio saa kuja anyenyekee, lakini sasa unaona hiyo sasa sometimes it doesn't happen that way.
Madharau. Ndio.
Sometimes wakitoka tunao pia wanaenda kama wameenda, they have better options out there.
And then nimeona in your article pia ukashauri wanaume wajipange mapema, hasa wale ambao labda wanapoteza kazi zao pale. Unamwambia don't lose your head, the road ahead will be narrow and winding, but you have to make conscious decision on what to do when trouble starts at home. Labda ufafanua kidogo.
Wanaume wengi najua like sisi kama wanaume hatupendi madharau, unaona? Na madharau ya mwanamke inaweza kufanya hata ujinyonge, unaona? Because wanawake vile wako hivi walipewa like their tongues can say extremely, ndimi zao zinaweza sema some extremely very hurtful things.
Ulimi.
And then unajua ni kitu inakuja tu ina happen tu siku moja, si ati ni kitu unapata bibi amekuwa amenyenyekea, ni mtu mzuri nini nini nini, ni siku moja anakutusi like wewe ni mwanaume aina gani, wenzako wako huku nje wako na magari, wenzako wako huku nje sijui wanafanya nini, sasa wewe tu uko hapa tu yani, unaona? Now when those comparisons zinaanza, wakati hizo matusi zinaanza, kama mwanaume unaweza pata stress mingi sana. Sasa hii stress ukiichukulia like yani if you take it personally, alafu unajua unaweza anza kunywa pombe, like unaweza kujidharau, like yani unaanza tu kunungunika tu ndani yako like ni nini mbaya nini nini nini. So nataka wanaume wengi sana waelewe if such a thing happens, they'll not be the first ones, they'll not be the last ones. Kuachwa watu wataachwa na wamekuwa wakiachwa like we have uncles and other relatives tumeona vile waliachwa siku walipoteza kazi, unaona? So kitu ya kwanza kwa mwanaume tu ukiona madharau ishaanza, there's even some very good research.
Kwenye ndoa.
There's some very good research ilifanywa huko America like kitu fanya watu wana divorce hata si cheating, si hizo mambo za finance nini, ni madharau, unaona? Madharau ikianza kwa mwanaume hata na kwa mwanamke, ikishaanza hapo sasa hiyo ndoa hakuna. So kama bibi yako amekutusi mara ya kwanza, unajua kuna there's a way that you can complain without insulting someone, unaona?
Kweli?
But if someone complains and then they insult you on top, then it means sasa washaanza kukudharau. So wakishaanza kukudharau, unajua inamaanisha most of the time wako na options huku nje and they think that those options are better than what you are giving, unaona? Sasa unajua hii ni Nairobi tu, yani kuna watu wajali hata kama ni bibi yako nini, wanalala tu na yeye, si unaona? Sasa unajua wanawake kwa wao udanganyika virahisi, like it's very easy to lure and mislead a woman.
Especially if the man is not providing. Na nimeona pia kwa your article you are specifically talking about hii age group ya 25 to 40. Why that age group? Kwa sababu nimeona imeandika hapo men were 25 to 40.
Unajua 25 to 40 unapata like haujamake zile foundation mzuri za ndoa, like hauna nyumba, watoto hawajaenda shule and around that time unahitaji pesa mingi sana. So wakati unapoteza kazi ukiwa kwa hiyo miaka, so obviously tena unapata like labda uhame uende Kisii ama uende huku kwenu penye ulitoka. Like hapa Nairobi unapata kukaliki because huna pesa ya rent, unaona? So kama bibi yako ako na kazi, anaweza kusupport for a few days or a few months, but obviously it's not going to work that way. So unajua after 40 most of the time unapata labda huyu bibi mko naye, labda mko na watoto kama watatu, mshajenga. So when you own a lot of stuff together na kuna so much in the marriage to lose, so watu hukaa. Lakini sasa ukipata like labda you are, let's say like uko 30 ama uko 35, mtoto ni moja ama ni wawili, and then hauna tena kitu yoyote, like bibi akitoka atatoka tu naende tu, like naende tu aende aanze maisha yake. Kama mlikuwa mnaishi Syokimau, anaweza enda tu Thika Road na aanze maisha, unaona? So kwa hiyo miaka ya 25 to 40 Tangu, acha tu niseme tangu serikali yenyewe iko iliingia, vile uchumi imekuwa ikiharibika, ni vile na vile ndoa mingi zimekuwa zikiharibika, because kwa wale wanaume wenye wako na pesa, women can be very patient, unaona? Kwa hata hapo ukiangalia hata kwa comment zako, wanawake walikuwa wanasema ati when these men have money and wanatudharau, wanatutumia vibaya, nini nini, hawakuji home, wako na mipango za kando huku nje, but pesa ikiisha sasa tena ndo wanataka kuturudia. So you can see even women are always willing to stay kama uko na pesa.
Actually, I wanted to ask that kwa sababu kuna a certain comment nilikuwa nimeona huyu mrembo anasema eti wanaume ndio wanafaa kujilaumu kwa sababu wakati you are struggling together, man and wife, unapata kwamba yule mwanamke anavumilia mambo mengi sana, anavumilia cheating, anavumilia madharau ndogo ndogo ya bwana, alafu wakati bwana anapoteza kazi, basi yule mwanamke anachukulia kwamba it's time to revenge. Kwa hivyo wakati anaonesha ile madharau, haufai kumlaumu kwa sababu hata huyu mwanamume alimuonesha madharau wakati alikuwa na kazi. How true is that, Mr. Simon?
It's true to an extent. Of course, there are men who do that. But nikikuuliza wewe, like tuseme kama uko na wanaume kama 10, labda ni mmoja ama wawili wako na tabia kama hiyo. Because mimi like I know like most of my friends, they are good guys, like ni watu tu wazuri tu, like hawana hizo nini. Alafu unajua sasa miaka yetu tushaanza kuelewa like mtu huwezi dharau bibi yako, huyu ni mtoto, huyu ni mama watoto wako. Like most men I know are responsible, unaona? And then there could be a few who are like that, but ni wachache. So if hao hata hafai kuwa like ni issue. And then unajua shida ingine na wanawake, wanaweza kuwa maybe wanadanganya tu wanaume hatusaidii kwa ndoa, like hatusaidii stories za watoto, hatusaidii nini nini, but most any modern man I know, wanaume tunakuanga proud, like uko na watoto unataka ucheze nao. I'm a parent, I normally go kwa hizi ma meetings za shule hizi, naonanga wanaume wako hapo like wamejitolea, si kama mababa zetu wenye wako kanyaga shule, unaona? So like the thing with women, kama unawajua, they'll keep on shifting the goalpost, unaona? And then when they want to do some bad behavior, watatafuta excuse na wataekelea wanaume, unaona? Na kitu nilikuwa nataka kuzungumzia jana ni hiyo tabia mbaya. Na kuna wanawake wako na tabia mbaya. Wanawake wengine wana believe that every bad behavior from women is because of men, and that's not true, unaona? And then kitu kingine pia nilikuwa nataka nikwambie, wanawake ni mapretender wazuri sana. They are very good hypocrites. Like yani kama hata kwa comment zangu kuna mtu hapo chini aliandika like aliamua kutest bibi yake akajifanya ati hana pesa. Madharau ilianza hapo immediately and he knew there right there and there that huyu hawezi kuwa bibi yangu. Unaona?
Aya.
It's a very simple test, like if I have money and mtaanza tu kuishi na mtu, unaweza jifanya like umepoteza kazi, ujifanye umesota, and then you test uone vile anani. Wanawake wengi that you just know their true color. So when you have money, wanawake ni wazuri sana. Like we've seen even these celebrities when they have money, vile women are there and all that.
Women around them, lakini wakianza kufilisika, wanawake pole.
Ai,
Nimeona hata wachezaji wa mpira kweli, that could be true.
wanapotea.
Nimeona hata wachezaji wa mpira ambao walikuwa wamenoga sana, walikuwa na wanawake, lakini baada ya kupoteza umaarufu mambo inabadilika.
Yeah, so like yani kuna like baina yetu kuna watu wenye wako na tabia mbaya hatuwezi kataa. And also hata hiyo ndio ikiisha, there are other reasons, but sasa unapata like hii kazi kuisha ndio inaharakisha sasa hizo vitu zote zinatokea sasa, unaona?
Inaleta machungu yote. Yule mwanamke anaanza kukumbuka mambo yote ambayo amemfanyia.
So anaanza kukumbuka nini, alafu hata hakuna kitu mwanaume because mimi vile najua wanaume, ukiwa tu so unatoka utoke kazi upite kwa bao kwenye zako mbili ndio nyumbani. Like hata hiyo kusumbuana wanawake mimi sijui basi wanaume wako wapi, but all men I know hawasumbui, lakini mimi najua tu like men are gentlemen and they're good women also, like there's not like all women are bad.
Bwana Silas, hold it there because I want to open the conversation to the public. Nataka conversation. You're watching this show kupitia YouTube. At the comment section nataka kuweka link ili uweze kuchangia changia. Kumbuka our guest today kwa Sema na Gidi Live is Bwana Silas Nyanchwani, who is a writer. Alikuwa ameandika article fulani iko kwa profile yangu ya Facebook ambayo iliprovoke watu wengi sana na imecirculate all over, imego viral, akizungumzia vile wanaume wanafaa kujitayarisha kwa ukipoteza kazi, most likely utapoteza bibi na watoto, na anasema ni kwa sababu ile ndoa mara nyingi unapata kwamba pesa ndio imeisimamisha. Bila pesa basi ndoa inasambaratika. Do you agree with him? Ikiwa unakubaliana na yeye, piga simu, nani, piga correct link hapo, click your link, kisha weka majina yako, itakuleta live kwa show. If you disagree, pia waweza kuchangia changia pale, pia waweza kuandika comment hapo kwa YouTube ili tuweze kuchangia changia pamoja. Kumbuka unatazama Sema na Gidi live live kwa YouTube. Kwa hivyo naweka link hapo kwa YouTube. Wale ambao kwa YouTube, tafadhali link ndio hiyo nimeweka hapo. Tafadhali click your link, weka majina yako kisha uchangie, na usichukue muda sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao najua wangependa kuchangia changia. Kwa hivyo tafadhali usikawie sana kwa line wakati unaingia kwa show, ili tuweze kuchangia changia pale. Na labda Bwana Silas, you could share your Facebook page ili wale ambao wajaona article waweze kuingia pale waisome haraka haraka kabla tuendelee na mazungumzo.
Haya, sawa sawa. Na ni share link to the nini under the live nini.
Wow, okay. Umeweka kwa comment, eh?
Eh, ndo nataka kuweka saa hii.
Unaweza weka kwa comment pale. Kwa hivyo wale ambao kwa wamesoma hiyo article waweze kuisoma. Lakini nimeweka link hapo kwa YouTube, eh? Angalia kwa YouTube, eh? Wale ambao wanatazama kwa YouTube, enda hapo kwa chat section utaona link, click your link na itakuleta moja kwa moja hadi kwa show na uweze kuchangia, especially wale ambao tayari wamesoma hiyo article. Kama hujaisoma, itabidi urudi tena uisome kwanza kabla uingie kwa show, eh. Usiingie tu kwa show kabla uweze kujua ni nini tunazungumzia pale. Na naona Rehema, Rehema, long time umepotea sana, karibu sana.
Wewe ndio umepotea, mimi niko.
Karibu sana. Leo katika Sema na Gidi Live tunazungumzia article fulani ambayo ilikuwa imeandikwa na Bwana Silas Nyanchwani. Huyu ni mwandishi, is a writer, na hiyo article imeprovoke a lot of conversation online. Anasema sasa hivi vile Wakenya wengi wanapoteza kazi, especially wanaume, wajitayarishe, most likely utapoteza bibi na watoto. Na anasema it's a fact, na wengi ambao walikuwa wanaongea kwa hiyo article wanakubaliana na yeye, ingawa wachache wanasema ni kama anaonea wanawake, eti wanawake wako kwa uhusiano tu kwa sababu ya pesa. What's your take, Rehema?
Ni ukweli, nimemsikiza hata saizi wakati mnafanya discussion hapo. Unajua yeye ame generalize wanawake kabisa. Unaona, sio wanawake wote. Unaona, wanawake sisi tunavumilia mambo mengi sana kama wanawake, kama wamama. Na kuna mambo mingi sana tunavumilia. Hizi nyumba zimeficha mambo mingi sana, unaona? Na wakati kuna mtu mnapatana naye ayuko hana kazi, hata we mwanamke wewe ndio kwa kazi, unapata mtu hana kazi, unamchukua, mnakaa na yeye, mnaanza maisha pamoja, unamsupport mpaka anasimama na miguu yake, maybe anapata job ama anafanya biashara, unaona? But the moment huu mwanaume umemsupport, umemtoa kwa gutters, umemsupport mpaka amekuwa somebody in life, anaanza sasa mambo zingine huko kichini chini, unaona? Jo, sasa unajua mwanaume kama hana pesa, wacha tu tuseme ukweli, mwanaume kama hana pesa hananga sauti.
Hana sauti hata kidogo, hana sauti kwa nyumba.
Hana sauti. Si kwa nyumba, hata kwa society hana sauti. Ndio huyo mwanaume hata ukiwa na brothers watano na firstborn wenu hana pesa na nyinyi wengine mko na pesa, you will be commanding the firstborn. Jo, yeye hana pesa. Yeye ndio wakati mnaenda family gathering, yeye ndio atakuwa anapasua kuni, yeye ndio atakuwa yani anafanya kazi unaona?
So, soda.
Yeye ndio anatumwa aende alete soda, yeye ndio ako na opener ya kufungulia watu soda. Unaona? So mwanaume kama hana pesa, tuseme tu ukweli. Mimi napendanga kuongea ukweli, hata wewe Gidi unajua mimi naongeanga ukweli tu. Mwanaume kama hana pesa hananga sauti. Na wakati sasa huyo mama amemchukua ama huyo bibi yake amekubali, bibi amekubali, wamekaa na yeye akiwa hana hiyo sauti. And then huyo mwanaume amepata pesa, ameanza kupata sauti.
Saa hizo hata ndio anapata hata hisia za mwili, anakuwa na mchepuko kabisa, mpaka sasa anaweza ana macho mpaka ya kuona nje sasa.
Kwa hivyo Rehema, wacha nikuulize, is it then correct kusema vile bwana Silas amesema pale kwa article kwamba ikiwa umepoteza kazi sasa hivi na wewe ni mwanaume, jitayarishe kwamba bibi yako anaweza enda anytime?
Hata wanaume wanaenda. Wacha nikwambie, saizi wakati wa COVID kila mtu ako kwa hatari. Unaona, si bibi ama bwana peke yake, hata watoto watakutoroka. Kila mtu ako kwa hatari saizi. Unaona? Not unless ile misingi mlijenga naye familia. Unajua, hata kama ungeangalia hapo nimeandika kwa comment, wao ma celebrities ama wanaume wenye wanakuwa na pesa, wameichipuka, wako na pesa. Kuna wakati wanaenda wanachagua, yani the kind of women you choose.
Wakati una pesa.
Wakati una pesa mnabonda nao raha kabisa. Wakati zitaisha watakuondokea. Unaona? Lakini ukichagua mwanamke ambaye unajua kuna wale, unajua wanawake wote sio wife material.
Okay, Rema, ngoja kidogo, nimeona Justice Luciola ameingia hapa. Justice, habari gani?
Mzuri sana Gidi, habari ya leo?
Salama sana. Ungependa kuchangia huu mjadala?
Ningependa kuchangia kabisa kabisa.
Wasemaje?
Sasa kuna mambo kwanza kabla niendelee, acha nisalamie Silas na Rehema. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Yeah. Sasa mimi ni mambo ingine nimeisikia Silas amesema ambapo ni ya ukweli. Na kuna majukumu kama sisi kama wazazi yafaa tuangalie. You know, wakati mnakutana kama bibi na bwana, ni Mungu ameunganisha, si ndio?
Kweli?
Yeah. Sasa kuna wakati pesa inaweza kuja na kuna wakati pesa inaweza potea. Sasa inamaanisha wakati pesa inakuja na ipotee, bado atakana mkue pale kama wazazi. Kitu important ni wale watoto. Unaona? Mnasikia? Yeah. Sasa jukumu langu ni kwamba wakati mwanamke anapopata pesa, afaa mheshimu mwanamke nani mwanaume, na waangalie haswa mambo ya watoto. Because wakati mwingi wakati mtu anapata pesa, unapata mtu amepotea, mwanaume amepotea kwa nyumba juu amepata pesa, na wakati mwanamke anapopata pesa anabeba kichwa kwa nyumba. Mwisho watu gani wanaumia? Ni watoto huwa wanaumia. Unanipata? Kwa sababu hata mimi mwenyewe imefanyika kwangu mimi mwenyewe na ikaniletea stress ambapo nikapata stroke. At the moment I'm talking to you niko na stroke.
Hey, pole pole. Pole.
Pole sana, pole
Saa hizi hata saa hizi juu ya mwanamke, hii mkono nabeba hii ni mkono ambao saa hizi ina recover.
Pole.
Na hii ni mambo ilifanya wakati nilikuwa mwanamke wakati 2011 akanifanya nikaacha kazi. Wakati huo nilikuwa engineer mkubwa sana kwa Department of Defense ya US Air Force. So ikabidi niache kazi juu mwanamke anakuletea nini depression. Unanisikia? So ni mambo sisi kama wanaume tunapitia, lakini mwishowe kitu ile unafanya ufanye, angalia watoto. Mimi kama saa hizi bado nasaidia watoto wangu na bado nachunga watoto wangu. Hii mambo ingine siangalii. Unaona? Yeah, so both bibi na bwana yafaa waangalie tu mambo ya watoto completely.
Okay, lakini unajua kesi yako Bwana Justice ni tofauti kidogo kwa sababu wewe ilikuwa ni wakati bado ulikuwa na kazi na mwanamke amekusukuma mpaka ukawa kwa depression. Lakini Silas anazungumzia wale ambao wamepoteza kazi. Umepoteza kazi.
No, Gidi, Gidi, wacha nikuambie jambo. Saa hizi watu wengi hawana kazi, si ndio?
Kweli?
Do you know saa hizi hata ni ukienda una approach mwanamke, mnaongea, anakubali juu anasikia maybe inaweza mprovidea ABCD. Yes, kazi siendi kazi, basi ati sina pesa.
But since unaweza provide ABCD, unapata wote wanakuja pale wanakusumbua nini, despite the sick condition you are in. But the moment you give that deaf ear, ati huwezi msaidia, kitu gani unapata? Matusi. Wewe uliniambia. Hata kuna mwingine mpaka akanitusi juzi, mpaka unashindwa sasa. Kwa hiyo wakati nilienda, kuna wakati nimeenda mimi ndio na limp, Na limp. Tumeenda supermarket, nimemnunulia bla bla, hata nimemwekea Go TV. Nimemnunulia watoto wake, namsaidia kusomesha, na watoto sio wangu, watoto ni wa mtu mwingine. Nimemsaidia kulipa school fees and all that. But mwisho wakati alianza madharau nini, nikamwambia ai, ina hii mambo yangu ya stroke. Naona kama mambo yangu ninaweza kufa haraka, so sitaki stress yoyote, so wacha kila mtu akae kivyake. Mwishowe ni matusi nimekuja kupata, unaona?
Sad.
Oh, yeah.
Unaona?
Pole.
Pole, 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 pole sana.
Rema, unaona vitu nyinyi wanawake mnapelekea wanaume.
Okay. Ndio sisi wanawake ndio, lakini Gidi, nataka kukukumbusha mtu mmoja alikuwa anaitwa Mogambi.
Mugambi, eh?
Alikuja hapa kwa show one day na Mogambi akatoa testimony yake vizuri sana. Ati wakati yeye alikuwa mtu ako na nguvu, alikuwa na pesa zake, alikuwa yeye ndio kusema kwa nyumba. Unaona, alikuwa yeye ndio kusema, lakini wakati alipata ajali akakuwa mlemavu, alifanya nini? Alinyenyekea. Unaona? Shida hapa ni wanaume wengi hawajui kunyenyekea. Unaona? Wanaume wengi hawajui kukuja chini. Yeye anafikiria
Unanyenyekea, unanyenyekea wakati wote ama unanyenyekea baada ya kupoteza kazi? Baada ya kupoteza kazi.
Unanyenyekea before and after kupoteza kazi. Unajua wanawake, wanaume wengi wakiwa
Silas, No, Rema, Silas, is that really inaweza fanyika eti unyenyekee kabla na hata baada ya kupoteza kazi?
Unaweza kuwa umenyenyekea lakini bado utaachwa tu.
Mogambi hajaachwa.
Yaani, Kwa wale Rehema, kwa wale wanawake, unajua Rehema alisema like nimegeneralize, but I meant like there's a very specific category of women wenye watakuacha, huo umenyenyekea, huo hujanyenyekea.
Utaachwa tu, bora mapato yako imeenda chini.
Bora bora mwanamke ni hiyo tabia ya kuacha watu.
Unajua sasa Shida ni wewe, wakati ulichagua, wewe ndio ulichagua vibaya.
Okay.
Sasa kuna kitu kidogo tu Gidi.
That's another conversation. Okay.
Kuna kitu nilisema earlier on. Wanawake hujua kupretend. Saizi niende nipate mwanamke mwenye ana kazi akuje one vile naishi kama bachelor. Anaweza nyenyekea vizuri sana, utaijua tabia yake.
Atarukia mbaya sana akiona unaishi
Atakuja nyenyekea na nini. So ile siku yani ukipata shida ndo utajua tabia ya mkeo, unaona?
Huwa anasema filisika ujue tabia mkeo. Wacha nilete Mangoli, Mangoli azungumze pia. Mangoli, Mangoli, habari gani?
Salama sana Kiti, habari ya leo?
Salama. Najua umefuatilia mazungumzo. Ungependa kusema nini Mangoli?
Nafuatilia mazungumzo, nasikia venye watu wanaongea. Ya, na Silas anasema ukweli. Mimi na support Silas, ile mjadala yenye anaongea. Anaongea kitu ya ambayo ina happen na watu wanapitia. Yeah. So mi yangu ni kusikiza tu mjadala na kusupport, mnafanya kazi nzuri.
Haya, nashukuru sana. Wacha tulete mwingine ambaye angependa kuchangia. Oh, huyu ni bwana Justin. Justin tayari alikuwa shazungumza pale. Labda nilete Roslyn. Roslyn, habari gani? Roslyn inaonekana link yake hapatikani vizuri. Huyu ni bwana Roslyn. Roslyn umerejea. Habari gani Roslyn? Unanipata Roslyn? Link ya Roslyn.
Salama Gidi.
Ungependa kusema nini Roslyn eh? Kuna delay hapo kwa link ya Roslyn eh? Kuna delay. Yusuf, habari gani?
Safi, habari yako Gidi?
Salama sana, ungependa kuzungumza?
Bwana, ningependa kuzungumza na nikwambie tu kwamba I'm joining you from TZ.
Tanzania eh?
Yeah, nimefuatilia hii discussion kwa muda kidogo. Lakini pia na join Silas kwa kile alichokisema kwamba kweli pata pesa tukujue tabia yako, kosa pesa tujue uhalisia wako.
Na mostly of the woman, mostly, not all of them, but mostly wana possess hiyo tabia. They possess two color, the real color and the fake color. The real color ni ile ambayo pale ambapo unapokuwa huna kipato, unashuka kipato, hiyo ndio inakuwa the real color yao. Kwa hiyo kama mtu atakuwa ana only one color, if you find a woman with the only one color, maana yake ni kwamba the color in which the woman will display during you have money is the same color in which the man will display when you don't have money. Lakini most of them possessing two color. Shaiona? Lakini kuna mahali pia tunakosea. Kuna mahali tunakosea namna tunavyozitafsiri ndoa. Ndoa, tunatafsiri ndoa kama nini? Je, tunatafsiri ndoa kama ushirika katika mali? Tunatafsiri ndoa kama kitendo kinachokuja kuhalalisha tendo la ndoa? Ukitafsiri ndoa kama ushirika katika mali, ndipo unapoona kwamba mtu anaposhuka kipato, ushirika nao unaondoka. Lakini tukitafsiri ndoa kama tendo linalokuja kuhalalisha tendo la ndoa, no matter mna kipato au hamna, ndoa hiyo imekuja kuwahalalisha kwamba sasa nyinyi mpo halali kufanya tendo la ndoa. Ndio maana ya ndoa. Kwa hiyo hizi color ambazo wanawake wanapossess, na not only wanawake, and some of the men possessing the same same colors, wana rangi mbili pia. Ulisema kwamba kuna wachezaji walikuwa wako maarufu sana na walikuwa wanapossess wanawake wazuri sana, lakini walipokuja kushuka baadaye na wenyewe pia wakawa hivyo, kwamba mtu akishapata fedha, akishapata kipato, income yake ikiongezeka, kwanza anaweza akachange marafiki, akachange na tabia. Yaani wale marafiki aliokuwa nao wale, akabadilisha marafiki, akachange na tabia, alafu atakapokuja kushuka pia anarudi kwenye tabia yake ya awali. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi naviona katika mahusiano ya wanawake na wanaume, hasa katika masuala zima ya kipato.
Umesema mwanamke ana two colors, rangi mbili pale. Labda ni kidogo Bwana Yusuf, eh?
Yeah, ndio. Ndio.
Je, kwa hivyo tunaweza sema ama tunaweza conclude kwamba hasa wakati ambapo wengi wanapoteza kazi zao, na Bwana Silas alikuwa amesema vijana wa miaka kati ya 25 hadi 40, yaani tuseme wazee, si vijana, 25 hadi 40. Je, kwa hivyo ni kweli kwamba wanaume katika umri ambao wako katika marriages wakipoteza kazi wakati huu wajitayarishe kwamba huenda watapoteza wake zao ama watoto pamoja na watoto kwa sababu ya hilo swala ambalo umezungumzia kwamba wanawake kuna two colors, poteza kazi, pato, uone hiyo rangi yake nyingine.
Kuna uhalisia mkubwa sana au wanaume wa 20 something to 40 wanapokuja kupoteza kazi, uhalisia wa kupoteza mke, uhalisia iko kubwa kwenye watoto, kwa sababu it's your blood, it's your blood to lost them, kwa sababu ni damu yako, unaweza ukafight whatever it can, lakini uhalisia au possibility ya kupoteza mke, kupoteza bibi, huko Kenya nyinyi mnatumia bibi, ile possibility ya wewe kupoteza bibi baada ya kupoteza kazi ni kubwa. Na ukitaka kuona hivyo na nini nani Gidi, chukulia mtu ambaye alikuwa na kazi, akawa na kipato, akawa na miradi yake, lakini akapoteza kazi, lakini kupitia miradi yake kipato kikaendelea kuwepo, mwanamke atabaki, mwanamke atabaki. Kwamba ana kazi na ana kipato, kipato kile kimemfanya akawa na miradi, lakini akapoteza kazi, lakini miradi yake ikamwendelea kumuingizia, mwanamke atabaki.
Mwanamke atabaki, eh.
Atabaki. Lakini akiwa na ana kazi na hicho kipato, alafu akakosa kazi na kipato kikashuka, the next day tu mazee, the next day tu
Kwisha.
The next day unashuhudia kitu kingine hivyo.
Wa Silas, inaonekana Bwana Yusuf is just reading from your script. Yaani kile yote ambayo uliandika ndiye amesema pale. Ni kama mnakubaliana.
Yusufu amesema kitu ya maana sana. The foundation, if the foundation ilikuwa kwa mali, unaona vile nilivyozungumza saa zile awali, like kama ubibi alikupenda juu ya pesa, lazima ubaki na hiyo pesa siku zako zote unaishi.
Aya.
Na kama lakini
Kama mke wako alikupenda kwa sababu ya pesa wakati mlianza uhusiano, uwe na pesa mpaka kifo.
Mpaka kifo. Lakini kama mlianza vizuri sasa, yani mlielewana, like yani ni ndoa mnataka kuishi, mkuwe na watoto, nini nini nini. Sasa hata kusipokuwa na pesa mtaishi tu, unaona? Na kutakuwa na maelewano mpaka siku ya mwisho. So ushaona kwa magari huku nyuma wanaandika like kosa kazi ndio ujue tabia mkeo.
Tabia mkeo. Rehema, na wanawake wanaingiliwa hapa jamani. Rehema, hebu jitetea
Unajua kuna two types of women. Unaona? Na pia unajua saa hizi wale wanaolewa saa hizi, generation yenye inaoa na kuolewa saa hizi, hata wanaume wenye wanaoa na wanawake wenye wanaolewa saa hizi hawajui wanaingia kwa ndoa kufanya nini.
Sure.
Unaona? So watu kama hao wanajua wanaingia kwa ndoa. Siku hizi hata nasikia wanasema ni partnership, unaona? So kama unakuja ni partnership kwa ndoa, ni kama uwekezaji, mnakuja kuwekeza kwa hii kampuni inaitwa ndoa.
Sawa. Sawa kabisa.
Kama mhusika mmoja kama hata kuwa na pesa za kushikilia hii kampuni iendelee, huyu mwekezaji mwingine atachoka na atatoka, ataenda kutafuta mwekezaji mwingine. Unaona? So watu wengi saa hizi wenye wanaingia kwa ndoa hawajui wanaingia kwa ndoa kufanya nini. Unaona? Sasa hapo tunaweza kublame, tuseme tunaweza kusema wasichana wengi ama wanaume wengi wa saa hizi wa hiyo umri ya kuingia kwa ndoa hawajatayarishwa vizuri, either na makanisa, madhehebu mbalimbali ama na wazazi wao, wajue maana ya ndoa ni nini. Unaona?
Gidi anachokisema Rehema,
Alafu nipatie jina
ndicho nilichokisema awali, kwamba mnaitafsiri ndoa kama nini? Je, ndoa ni kitendo kinachokuja kuhalalisha bibi na bwana kukutana kimwili, au ndoa ni kitendo kinachokuja kuleta ushirika katika mali? Yaani mkikosea kuitafsiri ndoa, hamtaenda. Mkijua ndoa yeah. Mkitafsiri kwamba ndoa ni kitendo kinachokuja kuleta kukutanisha kimwili, maana yake unacho hamna, mmehalalishiwa hivyo. Mkitafsiri kwenye masuala ya mshiko tu, mmekwisha.
Jina kubwa nimeona unafuatilia fuatilia debate kwa umbali. Labda ungependa kuongezea kitu hapo ama unakubaliana na nani hapa?
Asante sana Gidi na wenzangu ambao tayari wamecontribute maneno matamu sana. Ningependa kusema jambo mawili. Ya kwanza ni kwamba hii story ya pesa na kupoteza kazi na kupoteza familia kwa sababu wamesema eti wenzetu wakina dada wanategemea watakaa kwa ndoa ikitegemea kukaa kwao kwa ndoa itategemea kama mume ana pesa ama hata hana. I think it is a question of mentality. How people have been brought up. Because kuna wanaume pia hawana kitu lingine ya kuambia wanawake ama kitu lingine ya kufanyia wanawake isipokuwa kuwapea pesa. So you
Hawana mistari mingine tena, ni pesa tu.
Yeah, ni pesa tu. Nimewahi ona some friends or even some relatives wenye wanafanya kazi. So ile wakati yenye wamepata salary, unaona kama ako very jovial. Asubuhi chukua hii, enda ununue hii, lunchtime enda ufanye hivi, enda ufanye, and within a short time hiyo pesa imeisha, ananyamaza mpaka end month tena. Unaona? So, pia tusiblame wanawake sana. Inategemea wewe kama mwanaume, how have you managed them with the money that you have. Umewahi sikia kuna watu wenye hauwezi jua hata kama ana pesa ama hata haana. Yaani yeye ni same beginning of the month na end month, hakuna tofauti, lakini ako nayo. So those are the people, hakuna siku yenye mwanamke atamwacha eti hana pesa juu hata jua eti hana.
Is the same every day, morning to evening. So it is also a question of how you manage. Kama umetumia pesa kumanage familia yako, kama hiyo pesa itakatisha, obviously there will be changes.
But jina kubwa, the argument here is, yeah, unaweza kuwa mzuri kwa familia, unapenda watoto, unapenda mke wako, mambo ni mazuri, mnashiriki mambo yenyu kama vilivyo kama familia, but the moment you lose your job, things change. Mwanamke anaanza madharau, mwanamke anaanza tabia zingine, yani ni kama hiyo pesa ndio ilikuwa glue kwenyu na kitu kama hicho. Na si kwamba ati tunaingilia mwanamke ama wanawake. Silas alikuwa anatoa observation. Ukisoma hiyo article yake, which ataweka kwa comment section, ilikuwa ni observation, na anasema kuna marafiki ambao ameona the same same trend. A man was really honest kwa familia yake, lakini the moment anapoteza kazi, things change. Why?
Gidi, number one, it is not with all women. Hapo pia tuna agree.
Not all, yes. True.
Yeah.
Not
So we need to find out how did they start. The foundation is very important. Vile huu msee alikuwa anasema Silas, Silas alisema eti sahii akileta demu kwa nyumba yake na huyo demu aone vile anaishi kama bachelor, immediately hata atataka tu aolewe the same day. Juu hapo ni sawa. Yeah. So unajua on such grounds, hata we ukioa huyo mwanamke unajua tu the foundation is very weak. Hakuna kitu unajua kwake. So I think the most important thing here is watu wajuane, let people take time, let people understand each other. And before you get married to somebody, please have some idea where you are going and where you are coming from. It is not just supposed to be tumekutana and we end up as husband and wife. Otherwise, it is not even the loss of job that will cause the problem. Hata mmoja akikuwa mgonjwa, mwingine anaweza toroka. Juu alikupata ukiwa mzima, sahii umekuja na ugonjwa ingine and maybe they can't nurse you.
Ama labda umepata ajali.
Yeah.
Ama umepata ajali. Labda
So I think the foundation is very important.
The foundation is very important. Labda nirudi kwa Silas kwa sababu tuko karibu kumalizia, naona ni saa 12 dakika 52 pale. Silas, in your article when you're concluding, na hapa naona unasema, for the men, find support from friends and relatives. While at it, always cultivate good friendship and relations with your extended family. Keep your chin up. Understand that everything has an end, even your perfect marriage and the kids you love so much. It's not easy. It is not academic, but deal with it. Hebu fafanua hapo kidogo, na labda huu ushauri uweze kuwapatia wale ambao labda wanatazama show.
Hapo tu labda nilikuwa tu najaribu kuambia tuanze kuelewa like vitu huisha, unajua, yani iwe ndoa, iwe biashara, iwe kazi, vitu zote ziko na mwisho. Na la muhimu ni when such a thing happens, kama wanaume lazima you go what in English we say like self introspection. Ufikirie ujue ulikosea wapi, because pia ni ukweli wanawake vile wanasema, pia saa zingine tukiwa na pesa sisi tunakuanga na ujeuri mwingi sana. And also kwa wale wenye hawajaoa, vile Rema amesema lazima turudi sasa. Yani unajua kitambo ulikuwa ukipata bibi kwanza unamchukua unakutana na watu, wanajuana na watu wenu, so hata kuna anti yako alikuwa anaangalia na kuambia hapo utachomeka, unaona?
Anamhoji hoji kwanza.
Wanahoji wanaangalia wanasema, "Ah, unaona." Alafu sasa pia lazima ujue unatoa bibi wapi. Watu huenda kwa klabu analewa, alafu unabeba mtu unachukua kwa nyumba, alafu siku moja Mnaanza maisha, anakuja anaacha pombe kidogo nini, alafu anazaa watoto anakuwa kubwa, anarudi kwa bar tena inaanza kuleta shida.
Mnaanza maisha.
So like, lazima ujue penye unatoa mtu. Na ikifika hiyo time like kwa wale wenye hawajaoa sasa, hakikisha before like uamue ndio huyu, mpitishe kwa watu. Like people normally, unajua wakati uko in love saa zingine huwezi ona zile makosa za mtu, unaona? So hakikisha at least umezungusha hivi kwa watu, kwa familia yenu, hata mamako ama aunti yako ama babako anaweza angalia kuambia huyu mtoto nimeona hapana, unaona?
Na ukiambiwa tafadhali sikiza, yani vile unaambiwa, usikuwe na ujeuri. Ukiwa na ujeuri unajua very soon utakuwa ukilia. So anyway, like in conclusion, ikiisha we jua imeisha na usichukulie na ubaya, unaona? Wamesema like if such a thing happens, let it be a stepping stone. And I saw in the comment section yesterday someone said like rock bottom can be a very good foundation for you to start again. So jua kama bado ni kijana, kama uko 25 to 40 you can always start over. Utaweza pata mwanamke mwenye atakupenda, atakuheshimu na maisha itaendelea. So usiogope.
Don't give up.
Like don't give up, like kusema nimepoteza sasa sitaipata. Utapata na tena utashangaa.
Naomba Silas weka tu kamera kidogo hivi kwa sababu tumekupoteza kwa screen.
Aonekana, yeah.
Oh, pole pole pole.
Haya.
Nilikuwa nimekaa vibaya. Haya.
Okay, sasa tunakuona. Okay, kwa hivyo ujumbe wako kwa wale ambao wanapoteza kazi sasa hivi kwamba don't give up. You might lose your wife, you might lose your kids, but don't give up.
Don't give up. Just it's not going to be easy. But the first thing yani you realization like wanaweza kuacha from there now start tafuta support like yani unajua saa zingine tukipata kazi sio tupa like marafiki, unapata like ulipata kazi ulikuwa unaishi sijui Donholm, sasa umehamia Kileleshwa, umeanza ku hang out na watu. Unajua ukiama kutoka ile mtaa yako ukienda kwa mtaa yenyewe ukua, siku kazi itaisha bado wale watu huko hata kutaka. So utapata huku hujakuwa ukikunywa na wale mabeshte wako huku. So like any like as long as you live,
Ulihama mtaa, ulienda Mayolo.
So as long as you live, always maintain good friendship na marafiki zako, your relatives, kukuanga karibu, na ukiwa na shida saa zingine si wanaume hupenda kuficha, unaona? Always reach out, usiogope like watu watasengenyana nini, watasema nini. Mwenye atasengenya wacha asengenye, they're just words, like you know words can't hurt, no. So tafuta usaidizi kama umelemewa, alafu adjust your life very fast enough ukiona vitu zimeharibika. And then anza like there are so many men who are in their 50s and the 60s, and I wish you can talk to them. Watuambie vile yani wakati maisha ilikuwa ngumu how they overcame. Utapata like watu wengi sana hizi shida wamepitia.
Kweli.
They overcame and they went on, they find a woman who loved them, who respected them, na wakaishi na maisha ikaendelea. So like isikuwe like umeacha ukadhani like sasa ndio mwisho wa maisha. Kama ni watoto unajua like after 10 years they'll be adults, and then from there they'll be able to make their own decisions whether to like you or not. Like you can always negotiate. So usianze like kuchukia watoto nini nini, just do what you can, provide nini. Shida ni wewe na mwanamke, lakini si wewe na watoto.
Watoto endelea kuwashughulikia pale.
Endelea tu kuwashughulikia.
Rema, dakika moja tukimalizia, kwa sababu naona time imeenda. Wewe ungependa kusema nini in conclusion? Watu wanapoteza kazi na watu wanaogopa kwamba bibi na watoto wataenda.
Ningependa kwanza wanaume ndio wako na shida sana saa hizi jo. Wanaume wengi wakipoteza kazi ama waone bibi anataka kwenda, madharau imezidi kwa nyumba, wana resort kuwa violent, unaona? Maybe wanaanza kupigana, wengine hata tunaona wanadungana visu, wanauana, wanaua bibi, wanaua watoto. Ningependa kuambia saa hizi kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali. Ama hata ukiteleza uanguke chini, usilale hapo, amka, jipanguze matope na utembee, unaona? Na ukiwa na shida kila wakati jaribu ufikie, hata kama ni rafiki yako mmoja ama hata mtu, yani anybody you can talk to, mwenye una trust, mwenye unajua huyu ukiongea naye atakushikilia na atakupatia good advice. Na wakati unaenda kutafuta advice, jua ni nani unatafuta advice kwake. Si kila mtu anaweza kukupatia ushauri mzuri. Wengine watakupoteza, wengine watakwambia enda fanya hivi, enda fanya hivi, lakini wakati unatafuta advice ujue unatafuta advice kwa nani. Na tukifanya hivyo at least tutaweza kuvumiliana. Unaona? Wenye tutavumiliana tukiwa hatuna, tutavumiliana pia tukiwa tuko nazo. Na wanaume wenye wanachagua mabibi saa hizi, wakati unachagua bibi, jenga msingi mzuri, si ati unachagua dem unaanza kumpeleka hizo mahoteli kubwa kubwa, unampeleka ma-outing. Ukimwanzia na kumpeleka hizo hoteli kubwa kubwa, utaishi ukimpeleka huko. Ukimwanzia kumpeleka hizo mabotiki kubwa kubwa, anaenda anavaa Gucci, anavaa nini, hakuna siku atarudi kuvaa mtumba.
Fikiria mbele, fikiria mbele, angalia mbele.
Yeah. So wewe angalia mbele. Kama unaoa bibi, mwambie mimi nataka after 10 years tukue tumefika mahali fulani. Unaona? Yaani mpange maisha yenu, si muanze kukula raha nini nini.
Siku hizi tunaona vijana wengi wanapatana Nairobi, wanaoana, wanapata mpaka mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, maanti nyumbani, mama yako mzazi hajui. Ni simu tu unampigia, unaambia mama, umepata mjukuu, lakini hajui huyu mama ameleta mjukuu ni nani, kwao ni wapi. Hata pengine hata ukoo wenu na ukoo wake ni what ni, yani tukiangalia culture ni koo ambazo haziwezi kuoana, unaona?
Kweli, so, kweli.
It's good ukipata dem ama ukipata chali, kwanza mpeleke home, mpeleke kwa wazazi. Wewe chali upeleke dem kwenu aonekane. Wazazi wako wakwambie waweke tick ama waweke nini, wakwambie kijana fikiria, unaona? Yeah.
Okay. Haya, Rehema, nashukuru sana, nashukuru sana. Ushauri nzuri sana hapa, nafikiri kwamba imefikia wengi, na ningependa kuchukua fursa hii kushukuru sana my guest kwa leo, Bwana Silas Nyanchwani, ambaye ni mwandishi, is a writer, na unafaa kwenda kwa page yake usome a lot of articles. Mimi leo ndio nimemfahamu, nimeweza kusoma a lot of articles ambazo ameandika pale, na hii article alikuwa ameandika leo ilikuwa inalenga sana wanaume, especially wakati huu ambapo tunaathirika na hii mambo ya COVID-19. Na vile amesema mwanamume yeyote between 25 and 40 ambao labda wako katika uhusiano ambazo bado hazina msingi thabiti, don't worry, don't give up. Kupoteza kazi, yes, reality ni kwamba most likely huenda ukapoteza mke wako ama watoto, na ni kwa sababu ya changamoto za maisha. Na alisema hivyo kwa hiyo article. Kwa hivyo enda pale, atakuwa anaiweka hata hapa kwa comment section uweze kuisoma pale, ama uingie kwa page yake uweze kuisoma. Kwa hivyo Bwana Silas, thank you so much for joining us today on Sema na Gidi Live. Na wakati wote ambapo tunataka labda opinion, maoni mengine, I will invite you again. Thank you so much.
Bwana Gidi.
Asante sana. Haya, nashukuru sana, nashukuru sana. Uwe na siku njema. Kumbuka saa 2 itakuwa ni wakati wa Unganisho. Kwa hivyo nitakuwa narejea tena exactly saa 2 kwa show ya Unganisho. Mashabiki ambao wanatazama, wanafuata hii show, wanajua Unganisho ni wakati ambapo huwa tunarushiana mistari. Kwa hivyo ikiwa ungependa kupata mrembo ama kupata mwanamume, jitayarishe, na tafadhali be serious, be serious. Alafu cha kufurahisha ni kwamba sasa hivi tumepata udhamini kutoka Safaricom, ambapo sasa hivi wanakupatia data bundle ya kuweza kutazama hii show live. Kwa hivyo kile ambacho unahitajika kufanya, una dial *544*31# na mara moja itakupatia link. Hiyo link ukiclick inakuleta kwa YouTube ili uweze kutazama hii show, na inagharimu shilingi 10 peke yake kwa siku, the entire day. Kwa hivyo kutazama hii show live, tafadhali dial *544*31# kwa simu yako, line yako ya Safaricom, utapata 80 MB ya data for shilingi 10 peke yake. Na kumbuka, ikiwa ni mara yako ya kwanza, utakuwa unapata free access, yani hutakuwa unalipishwa kwa siku ya kwanza pale. Kwaheri ya kuonana, tukutane saa 2 kwenye show nyingine ya Unganisho. Kutoka kwangu, bye bye and enjoy the rest of the evening. Asante sana. Thank you so much.